Ikiwemo kilimo cha mpunga na vyakula mbalimbali kando na ufugaji. Mabadiliko ya hali ya anga na kiangazi katika kaunti hiyo ya Tana River yamesababisha mto Tana, ambao ni tegemeo kubwa kwa wakazi, kukauka na hivyo kusababisha kilimo kuathirika hata zaidi. Inaripotiwa kuwa zaidi ya familia 15,000 zimeathirika kutokana na mto Tana kubadili mkondo wake, haswa katika kijiji cha Matomba na vijiji vingine 40. Wakazi hao wanasema kuwa hali hii imeathiri uzalishaji wa chakula, ufugaji na makazi ya wanyama kaunti hiyo. Kwa sasa wakazi hao wanaitaka serikali pamoja na wahisani kuleta mashine ya kisasa ya kuanzisha juhudi za kuirejesha mto huo katika mkondo wake wa kawaida. Gavana wa kaunti ya Tana River, Dhadho Godana, amesema kuwa wakazi wengi wameathirika na ipo haja ya kutafuta suluhu ya kudumu kwa tatizo la mto huo kubadili mkondo wake.
So saa hizi sisi tumekuja hapa kuja kuangalia huu mto na tumeuangalia kwa undani mto wenyewe hapa hivi sasa unatamani kurudi kwa ile ile barabara yake. Ule mto ulivyokuwa umegeuzwa ni kama miaka 18 20 iliyopita, imekosa damage kubwa sana Garseni South, Kipini West na locations karibu 6, vijiji 47 vyote vimepata tabu.
So hapa hii river imedivert, imeenda kule msituni. It is serving very few people there. Huku ndio watu ni wengi, karibu I think watu 60,000 huko 70,000, both fishing na farming.
Sisi kama kina mama tunapata shida hasa kuchota maji. Maji yani inatuchukua muda mrefu, tunatoka asubuhi kutoka 6 tunaenda kwa maji huko Lake Shakababo kwa kisima, tena kisima ni moja peke yake. Hey, ukikodisha pikipiki trip moja ya 6 cans ni 400.
Nimekuja nyumbani, nilikuwa hata nimelima 20 acres za watermelon na nikapata zote zina dry. Kwa hivyo leo this week nikaona nichukue off. Maana yake tulielezwa from the county government kuwa several engineers have designed this place and several attempts have been made and it has failed. Sasa nikamwambia mimi as an official from the Institute of Engineers of Kenya nitakuja binafsi.
And some of the challenges we have today in Tana are caused by people who have done the engineering in Germany, in the United States, in China, in Russia, and come to impose solutions in Tana